Bado ninaendelea kuongea ujumbe unaosema mamlaka ya kufungua vifungo. Mamlaka ya kufungua vifungo. Tumesoma katika kitabu hiki cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 18. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na hayo mamlaka aliyopewa Bwana Yesu ndiyo ambayo anayaachilia, anayadelegate kwa wanafunzi wake. Anasema haya, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Anawatuma kwa namna gani? Kwa kutumia ile ile mamlaka ambayo amepewa mbinguni na duniani. Kwa hiyo anawagawia wanafunzi wake, anawapa wanafunzi wake wakatende kwa mamlaka ile ile ambayo Mungu ambayo Yesu anayo, ambayo Yesu aliyopewa. Sasa jana niliongea na wewe nikasema ulimwengu au maisha yanaendeshwa kwa mamlaka. Ulimwengu tulionao au maisha tulionayo yanaendeshwa kwa mamlaka. Nini maana yake? Kama hauna mamlaka hauwezi kuendesha maisha. Kama hakuna mamlaka, ulimwengu huu au dunia hii haiwezi kwenda wala haiwezi kusogea popote. Kwa hiyo kinachofanya maisha yaendelee kwenye ulimwengu huu ni kulingana kwa kiasi cha mamlaka ulichonacho ndani yako. Uhuru ulionao, mafanikio ulionayo, vile unavyoenenda, hatua yako ulionayo ni kulingana na kiasi ulichonacho cha mamlaka ndani yako. Na ndio maana siku ya leo nimeona nikufundishe kwa habari ya mamlaka inayoweza kufungua vifungo ambavyo vimekushikilia. Nini maana yake? Mpaka umefungwa, maana yake mamlaka ndani yako imeondolewa au mamlaka ndani yako imetekwa. Kwa hiyo unapotekwa, mamlaka inapotekwa ndani yako, unaondolewa uhuru ndani yako, yanaondolewa mafanikio ndani yako. Na ndio maana unaweza ukafanya kazi na usipate chochote. Na ndio maana unaishi katika namna ya mashaka, unaishi katika hali ya magonjwa. Kwa nini? Shetani, kwa sababu anakuja ndani yako, anakunyang'anya mamlaka, na kisha kunyang'anya mamlaka, kisha anakufunga. Akishakufunga basi hakuna namna yoyote utakaoweza kufanya zaidi ya kuwa mtumwa na zaidi ya kuwa mtu mwenye kilio wakati wote wa maisha yako. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mimi nimepewa hayo mamlaka kuhakikisha kwamba ninaweza kufungua. Kwa hivyo na ninyi ninawatuma, ninawapeni hayo hayo mamlaka, kawafungueni wale wote waliokwisha kufungwa. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwenye madhabahu tumekuja kuchukua mamlaka ya Mungu aliye hai, ili kila yoyote aliyofungwa kwenye maisha yetu yakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa ni biashara yako imefungwa, ikafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa chochote kimefungwa kwenye maisha yako, ninaiachilia mamlaka yenye uwezo tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yote yakafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama unanielewa sema ameni kwa Bwana aliye hai. Shetani hawezi kukutawala kama hajakunyang'anya mamlaka, kama hajanyang'anya uwezo wako ambao Mungu amekupatia ndani yako. Kwa hiyo ili akutawale ni lazima akunyang'anye kwanza. Sasa tunaposema mamlaka ni nini? Mamlaka ni